Njilanji. Yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wanaosoma kwenye mji wa Nanchang huko nchini China, kwa kifupi NATASA. Karibu sana Geoffrey, mwenyekiti kijana kabisa.
Asante. Ndiyo.
Kwa nini mlianzisha umoja huu?
Tuanzisha umoja huu kwa sababu watu kwa wanazidi kuwa wengi sasa. Kwa muda ambao chama kilianzishwa mwaka 2014 tarehe 11 mwezi wa 11 katika chumba cha floor 13 namba 11, chumba cha Bwana Evans Muhando. Watu walikuwa wanazidi kuwa wengi. Kwa muda ule tuko watoto wa Tanzania kwenda kusoma China katika mji ule sasa.
Wanaotoka Tanzania kwenda kusoma China, hasa huo mji wa Nanchang.
Sasa tuko wanafunzi tunakaribia 49 kasoro 50. Sasa mtu wa kwanza kufika katika ule mji alikuwa kaka Evans, alikuwa Mtanzania peke yake. Alikuwa Mtanzania peke yake. Sasa wengine wakaanza kuja, anza kuja, na sisi tulipokuja ndo tukafika hiyo idadi ya watu karibuni 49 kwenda 50.
Evans mkongwe wa huu mji.
Ya, amekaa pale muda mrefu sana. Sasa ikafika sasa muda wa kwenda kulaunch ile Disemba, tukataka kulaunch chama chetu Disemba 9. Ya kwa sababu ya changamoto hapa na pale, tukakizindua chama tarehe 13 mwezi wa 12.
Lakini lengo lilikuwa siku ya uhuru ndo mkizindue.
Lengo siku ya uhuru tukizindua. Kwa hiyo tukakizindua pale na idadi iliongezeka, tukapo kama 55 hivi. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi tupo na chama chetu kimesajiliwa ubalozini. Tulisajili mwaka uliofuatia mwaka 2015, wiki ya kwanza ile mwezi wa 4 tulisajili chama chetu kwa ubalozi wa Tanzania Beijing. Tulikutana pale na balozi Abraman Shingo.
Balozi Shimbo kabla ya kustaafu.
Kuna mawaidha ya hapa na pale, alituhusia kuhusu chama. Namshukuru Mungu kuanzia kipindi kile uongozi ubadilika mara mbili. Manake Bwana Given Ombeni alikuwa mwenyekiti wa kwanza, amemaliza muda wake, sasa nimeingia mimi.
Umechukua wewe Geoffrey.
Nimechukua.
Na kwa hiyo mpaka sasa mpo 55
Tuko 257 sasa hivi.
Watanzania wanaosoma katika mji wa Nanchang, mkongwe akiwa ni Evans Mhando peke yake.
Watanzania wanasoma katika ule mji. Mkonga kwa Evans peke yake.
Umoja huu sasa umekuwa ukiwasaidia nini?
Katika umoja huu kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kama wanafunzi kule.
Na kabla ya hizo changamoto kwanza umewasaidia nini? Maana kabla ya kutaja matatizo kwanza lazima useme kwanza ni
Kutusaidia ile kutuweka pamoja, kwa sababu vyuo viko vitatu, viko sehemu tofauti tofauti, ile kutuweka tu katika mji Nanchang, ile kutuweka pamoja, kuishi kama familia moja, ili endapo mtu anapopata tatizo tuwe rahisi sana wenyewe kujikusanya na kuweza kuitatua ile tatizo kwa pamoja, kwa sababu tuko mbali, wazazi wako mbali.
katika huu mji wa Nanchang. Moja kwa umoja wenu.
Sasa tusipokuwa na uongozi na nani msemaji, itakuwa kidogo kuna ugumu fulani.
Na sio tu nani msemaji, mnakutana vipi? Hata kwenye mambo ya raha tu mnakutana vipi?
Ni kweli.
Mnakutana kutana tu mitaani afu vipi umekuja lini? Haifai.
Haifai kweli.
Haifai. Changamoto.
Kwa changamoto ambazo tunakutana nazo kama wanafunzi katika masomo, maisha kwa ujumla, kwa vitu kama hivyo, tunaweza kukaa pamoja, tunajadiliana, tunafika mwafaka, tunatatua vitu kama hivyo. Vile ambavyo vinatushinda, tunaweza tunapiga simu ubalozini kueleza, bwana, tatizo letu hapa liko hivi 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 na hivi. Na ubalozi, namshukuru Mungu kwamba uwaga ukipiga tu simu muda mchache wana respond haraka.
Wana respond haraka sana. Ni changamoto gani sasa ambazo mnakutana nazo ambazo katika kusoma soma au hii mambo hii labda ningekuwa Tanzania, maana Geoffrey ni bado mdogo.
Ni kweli. Sasa changamoto ambazo tunakutana nazo kama wanafunzi hasa muda mwingi ni lugha. Naona ujue kweli watu wengi wanafika kule na masomo yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kidogo wengine inakuwa kidogo inawapatia uzito.
Kiingereza, Kichina.
Kiingereza, sisi shule yetu tunafundisha Kiingereza.
Sasa ukishafika masomo ya elimu ya juu Geoffrey, unataka ufundishwe kwa lugha gani?
Kichina. Sasa ndio maana ndio kwamba hiyo changamoto ambayo tunakutana nazo. Na kitu kingine lugha ya Kichina, kutoka kuzungumza huko nje kwenda sehemu, hivyo vitu, changamoto hiyo pia. Na kingine mazingira ya
Unaweza ukajifunza jinsi ya kuomba mkate tu na soda. Maana ndo chakula cha haraka, vinginevyo utakula vitu vya ajabu.
ni kweli. Na vingine mazingira ya shule. Sasa utakuta mara nyingine sehemu unayolala sio nzuri, kile ambacho ulikiona katika mtandao wa chuo na unachokwenda kukutana nacho ni vitu viwili tofauti.
Mtandao tofauti.
Unaenda kwenye uongozi wa chuo kwa ukiwaambia ile kukutaka kukujali kwanza na kusikiliza Kiingereza ni Wachina walimu pale.
Kwanza unaenda kuambia kwa lugha gani? Lakini si mna ile utaratibu wa kusoma Kichina kwa mwaka mmoja.
Ya utaratibu kusoma Kichina. Hapana, sisi tunasoma Kichina kama somo.
Oh.
Kwa kiasi gani umejua Kichina wewe sasa mpaka sasa hivi uko kwa miaka, kwanza nataka kufahamu miaka 3 tangu umeenda kwa, maana Evans Mhando huwa anaongea Kichina.
Na miaka 3. Yeah, tangu nimeenda miaka 3. Yule amefanya Kichina mwaka mzima.
Anaongea, unaweza ukasema Mchina kama hujamuona hivi sura ni Mchina.
Yule amejifunza Kichina mwaka mzima kama somo peke yake, China tu. Kwa lazima awe vizuri.
Lakini kujifunza jambo moja, ukijua anakizungumza kama Kiswahili.
Ni kweli yeye kwa vitukato vile anakiongea Kizaramo.
Wewe vipi? Wewe vipi unakijua Kichina sasa?
Mimi kidogo ndio naweza nikatembea hapa na pale, nikaingia hapa nikaingia pale, itakuombea maji tu, soda na mkate, nakwenda kutia jeuri basi.
Kwa hiyo unajua cha kuombea maji tu na soda na mkate. Hebu niambie Geoffrey, pamoja na kusoma huko katika mji wa kwanza ulikuwa unaniambia kabla hatujaanza mazungumzo yetu maana ya Nanchang kwa faida pia wanaotutazama, tuambie.
Ndio. Nanchang, Nan Kichina ina maana ni south, kusini. Alafu Chang ile ni neno ambalo inamaanisha mto, kwa mto wa kusini.
Okay. Kwa hiyo ni naweza kusema ni mji ambao uko kusini mwa China.
Yeah, ni south, ni south part of China.
Okay. Hebu tuambie sasa mnavyosoma huko hapa nyumbani kama Watanzania tunanufaika nini na nyie kusoma kule?
Ndio.
Kwa sababu wewe kwenda kusoma katika taifa lingine, hiyo moja tu kwanza, wewe ni balozi wetu, ita depend wewe unatutangaza vipi.
Ndio. Ndio.
Bila shaka wewe ni mzalendo.
Ni mzalendo, ni kweli.
Wanafaidika nini Watanzania walioko hapa kwa nyie kuwepo kule katika mji wa Nanchang na China kwa ujumla? Kwa sababu sidhani kama mmejifunga hapo tu, kuna siku hata mnatoka katika maeneo mengine kama hivyo, mnaenda Beijing mkiwa na matatizo yenu, mnapiga simu, bila shaka mnatembea miji tofauti tofauti.
Ndio.
Tunanufaika nini na nyie kuwepo China?
Ile kwanza kuwepo tu kule, akili inafunguka kwanza, kujifunza maisha kule yakoje na sisi huku vitu tunafanyaje. Ujue sehemu kama China ulinzi ni sehemu ni 100%. Wewe unatembea muda wowote unaotaka na hakuna mtu atakudhuru. Utahofia kwamba kwa mtu atanikaba wala geuka nyuma kwamba unakwenda hivi ugeuka, hamna.
Wala ugeuki nyuma ile kwanza anapita hapa sehemu fulani
Wana kamera kila kona, kuanzia unapotoka kwenye chumba chako, corridor tu ile ina kamera. Kwenye lift unalopanda kuna kamera, kwenye taksi au basi unalopanda kuna kamera.
na city cameras zile zote.
Kwa hiyo CCTV kamera ziko sehemu zote, na ukitaka, ukiwa na shida, ukimfuata askari polisi, ukimwelezea askari polisi anatoka muda huo huo, akurifaa kwa mtu mwingine, mtakwenda mpaka eneo la tukio, kuna nini, kwa tatizo gani, kuna shida gani, vitu kama hivyo, kwamba wanajali sana ule ulinzi. Na kitu kingine ambacho tunajifunza kule kwamba wao wanamjua kila mtu anapoishi, kwamba wana anwani ya kila mtu anapoishi. Kwa uje, yani
Uje leo, uje saa moja iliyopita, ukifika tu ulipofikia wanajua upo.
wanajua umefika sehemu gani, na muda mwingine waga mpaka mapolisi wanatumwa kuhakikisha kwamba wao ulisema kwamba wanafika nyumba fulani, mtaa fulani, je, kweli umefika hiyo sehemu? Watakuja polisi kwamba bwana, kuna mgeni amekuja hapa akasema yuko hapa, yuko wapi? Watataka mpaka wamuone, wanampiga picha, wanajiridhisha, yule automatic wanajiridhisha katika vyombo vyao pale, ndio yeye, wanakuacha wanaendelea na maisha yao.
Utomaso ule. Geoffrey, umetuambia kuhusu hilo, lakini sasa mimi nataka wewe kama balozi kutoka Tanzania, wewe ni balozi japo hujafikia hiyo renki ya kwamba wewe ni balozi kama walivyo wakina Balozi Mbelwa wa Kairuki, lakini wewe ni balozi kwa maana ya kwamba tuna vitu vingi Tanzania.
Ndio. Sija.
Kama kijana unajivunia nini ukiwa Nanchang? Unajivunia nini ukishuka China? Tuna mbuga za wanyama, tuna mlima mrefu Afrika wa Kilimanjaro. Ukifika China unawaambia wa China ili basi waje, kwa sababu tusisubiri tu balozi zetu zifanye hivyo. Geoffrey, utanijibu hilo mara baada ya kufahamu habari za michezo na burudani. Oscar Urasa ni naye Geoffrey Njilanji, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wanaosoma kwenye mji wa Nanchang, mji ambao Evans Mhando ndugu yako alikaa hapo kwa miaka 5 akiwa China. Karibu sana kwa ajili ya habari za michezo. Na anaongea Kichina, yani Evans anaongea Kichina kabisa,
Amekuwa kama Mchina kabisa. Anakiongea kama kinani cha kwao kule Kibondei.
Kibondei kama sio Kingoni na kabisa, na Kibondei wala akijui namna hiyo, lakini Kichina anavyokizungumza Evans tunampongeza, ni Mtanzania wa kwanza kuishi katika mji huo, na baadaye walipoingia kina Geoffrey wakaona ni vema basi kuanzisha umoja.
Na huenda anakiongea kuliko hata Kibondei. Ya. Naam.
Tunaye hapa Geoffrey. Kwa hiyo unaweza kama unalo la kwako kama kijana mwenzio utatuambia baada ya habari za michezo.
Naam.